Hii ni kwako Samia, Rais wa Tanzania. Hiki ni kipindi cha uchaguzi mkuu. Umekifungia chama kikuu cha upinzani kufanya shughuli zozote za siasa. Hawawezi kufanya kampeni, hawawezi kufanya nini kipindi cha uchaguzi mkuu. In the meantime, wewe unafanya kampeni kama kawaida. In the meantime, chama chako kinafanya kampeni. Then baadaye kweli mtasimama, wewe Samia utasimama na kusema mimi ndio mwanamke wa kwanza kupigiwa kura Tanzania kuwa rais. Kweli kura kakupigia nani kwenye mazingira haya? Kweli CCM baadaye mtasema tumechaguliwa sisi na wabunge wetu kwenye mazingira haya? Chama kikuu cha upinzani mmekifungia kipindi cha uchaguzi. Acha hiyo. Yani tuache hizo reforms tunazozidai, tuache hiyo katiba mpya tunayoidai. Mmemfunga, mmemtia ndani, mmemweka death row mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani. Yani it's like sasa hivi hamna tena aibu, hamna tena utu, hamna, yani kwamba sasa hivi hamjali tena. Sasa hivi kama ni mechi, sasa hivi si mmeamua kuubeba kabisa mpira na kukimbia nao. Watanzania, hii kampeni yetu tunayodai haki Tanzania sasa hivi tuipeleke pia kwenye mashirika ya nje, tuipeleke kwenye mashirika yanayotoa donations Tanzania, haya mashirika yanayotoa mikopo Tanzania, lazima tukawape pressure waache kutoa mikopo Tanzania, waache kutoa donations Tanzania, mpaka Tanzania ipate katiba mpya, mpaka ipate reforms, mpaka tupate demokrasia ya kweli. La sivyo, haya mashirika pia ni kama yanashirikiana na CCM kuwanyima Watanzania demokrasia, kuwanyima Watanzania haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, kuwanyima Watanzania haki ya kuweka chama wanachokitaka. Hizi nchi za nje, kama zina demokrasia ya kweli, why zinaendelea kutoa pesa kwenye serikali ya unyanyasaji wa kidemokrasia? Tupeleke kampeni zetu kule pia, waache kutoa mikopo, waache kutoa hela, kila kitu.